Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, siku hii ya leo tupo katika i'rabu jamii tashihi, kutazama i'rabu katika majina ya wingi ambayo majina hayo ndani yake yako sahihi, bimaana hayakuingia almaqsur. Qala musannifu rahimallahu ta'ala, wa kullu jam'i sahha fihi wahid thumma ata ba'da tanahi zaida. Katika beiti ya kwanza nasema wa kullu jam'i, na kila jina lenye kukusanya watu wengi, sahha fihi, ambalo jina hilo liko sahihi ndani yake, wahida, bimaana jina hilo liko mufrad, jina hilo liko mufrad. Thumma ata, kisha, thumma ata ba'da tanahi, kisha pakaja baada ya kuishilizia, zaida, kile chenye kuzidi. Jina limesalimika hapa kuingia ndani yake almaqsud, kisha pakazidi katika jina hilo. Mathalan almuslimu, hilo ni jina almufrad, muslamu, pakazidi almuslimuna, almuslimuna na mifano mingine. Kwa hapo kwamba tumeona jina limefanyeje, limezidi. Ndio maana wanachuoni wakatuambia kwamba aljamu mudhakkar salim wa huwa ma dalla alayhi aktharu min ithnain biziyadati, ni kwa kule kuzidi kwa kule kuzidi juu yake. Mfano yurfa'u bilwawi, sawa, jina likarufaishwa kwa wao, niyabatan ani dhammati, inakuwa ile wao ni niaba ya nini? Ya dhamma. Na pia wayunsab, kutiwa nasbu, wa yujaru, na kuwekwa jar bil yai kwa ya, almaksuru ma qablaha wa nun iwadu an tanwini fil mufrad au fil ismi al mufrad, naweza kusema hivi. Naam, tukiendelea anasema farafuhu bilwawi, basi kurufaishwa kwake kwa wao. Farafuhu bilwawi, basi kurufaishwa kwake kwa wao, wanuni tabai, na nuni yenye kufata. Mfano tukasema almuslimuna, muslimuna bimaana kwamba wao baada ya wao inafuata nini? Nuni. Muslimuna, ndio maana akasema bilwawi, kwa wao, wa nuni taba, na nuni yenye kufata. Mithlu, mfano wa hili, mfano wa hilo, anasema shajanil khatibuna fil jum'i, shajani kwamba wamenihuzunisha mimi, alkhatibuna watoa hutuba, fil jumaa, katika sala nini ya Ijumaa. Kwa hiyo hapo tuna shajani, kuna fi'il madhi, nun inakuwa nun liwiqaya, nun liwiqaya ya maf'ulun bihi, sawa, ya maf'ulun bihi, na khatibuna ndo mahlu shahidi hapo tunapata hapo ndo mahlu shahid, ndo fa'il fi harfu jarri jum'i au jumaa maf'ul ismu majrur fi wa alamatu jarrihi kasra mpaka mwisho. Kwa hiyo alkhatibuna tumeona kuna wao wa nun tabaa iko mbele yake kwamba imemfuata wao. Kadhalika wa nasbuhu.
Pamoja na kunasibishwa kwake, wa jarruhu bilyai, na kutiwa jarri kwa harfi ya yai, inda jamii arbi, kwa Waarabu wote, al-arbai, waliotakata. Inda jamii al-arabi al-arbai, mbele ya Waarabu wote waliotakata. Kwa nini imetumika hivi? Kuna Waarabu ambao kizazi chao hakitokani na Waarabu, isipokuwa ule kuzaliana kwa Mwarabu, basi koo imeenda mpaka ametokana na Waarabu. Ndio maana ikatumika hivyo, wale Waarabu waliotakata, maana akitokea kizazi chao ni Waarabu mpaka mwisho wa kizazi. Takulu, utasema hayyin nazilina fi Mina, hayyin nazilina fi Mina, anasema hivi waugue, sawa, waugue annazilina fi Mina, wale walioshuka au walioingia katika mji wa Mina au sehemu ya Mina. Hiyo hayy inaweza kaingia fil amri, hiyo ni fil amri, sawa. Kwa hiyo nazilina wanakuwa ni maf'ulun bihi, sawa. Hiyo yao niabatan, sawa, niabatan anil fatha, sawa, wa nuni iwadhu an tanwin, ndo annazilina ndo mahlu shahid fi Mina. Wasal anil zaidina hal kanu huna. Wasal anil zaidina, asema waulize wakina Zaidi, hal kanu huna, je walikuwa hapa? Kwa hiyo hapo tunaona mahlu shahid. Wasal fil amri an harfu jar, zaidina, tunaona hapo ni ismu majrur. Kwa hiyo yao inakuwa niabatan anil kasra wa nuni iwadhan tanwin, ndio mahlu shahid. Hal kanu huna, je walikuwa hapa? Wanunuhu, na nuni yake, maftuhatun, yenye kutiwa fatha, idh dhukira, pindi kitajwa. Wanunu, na nuni, fi kulli muthanna, katika kila muthanna, tuksaru, utiwa nini? Utiwa kasra. Katika kila muthanna utiwa kasra. Watasqutu nunani, na upomoshwa nuni mbili, fil idafa, katika nini? Kuweka mudhafu. Naho mfano, raaitu sakini rasafa. Itakiwa sakinina, itakiwa iwe hivi, lakini raaitu sakuni au sakini rafasa, tumeipomosha moja, na hiyo itakiwa sehemu ya nini? Maf'ulun bihi. Hiyo sehemu ya maf'ulun bihi, sababu kuna mudhaf na mudhaf ilayhi. Hapo kuna mudhaf rafasa ni mudhaf ilayhi, na hiyo mudhaf. Na pia mfano wa mwisho au kauli ya mwisho mwanachuoni anasema qad laqitu sahibai akhina. Muona sahibai akhina, tunaona hapa na mudhafu mudhafu ilayhi. Fa'alamhu fi hadfihima, basi tambua katika kule kuziondosha kwake, yaqinan, kwa yaqini. Fi hadfihima, katika kuziondosha kwake katika hizo nuni mbili, yaqinan, kwa yaqini kabisa.